Kama Jumuiya ya Afrika Mashariki tumepata bahati kubwa sana kumpokea balozi wa Ujerumani hapa Tanzania, na pia yeye ndiye amepewa nafasi ya kufanya kazi na sisi kama Jumuiya ya Afrika Mashariki. Dada yangu Regina, and karibu sana. And kweli leo hii pia tukakubaliana kwa mkataba kwamba serikali ya Ujerumani itasaidia Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa miradi mbalimbali. Na ukiangalia hii miradi tume sign kweli ni hela zimefikia milioni 30 euro ama milioni 35 dola, na itasaidia miradi tofauti. Ya kwanza ni kusaidia mradi wa Lake Victoria Basin. Unafahamu Lake Victoria Basin ni institution moja kati ya zile institutions za Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini pia umuhimu wake ukiangalia bahari la ama hilo ziwa la Lake Victoria inasaidia kwa umuhimu wake katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, haswa kwa ile vile inachangia mambo ya uchumi na pia mambo tofauti tofauti. Kwa hivyo tumepokea hiyo support na tunashukuru sana. Cha pili ni kuona ni vipi tutajiandaa kupambana na janga zile zitaendelea kutokea katika jumuiya. Umeona hivi karibuni na kwa sasa hivi tunapambana na janga la COVID na hatujui kweli kama ni janga jingine gani tutaipata. Kwa hivyo pia hiyo msaada utasaidia kujisaidia na kujiprepare kama Jumuiya ya Afrika Mashariki kuona ni vipi tutapambana na zile janga tutazopata katika jumuiya. Lakini cha tatu ni kusaidia kwa capacity building kwa institutions zetu, na hiyo pia itasaidia. Kwa hivyo tunashukuru sana. Kweli ukiangalia historia ya Ujerumani, serikali ya Ujerumani na Jumuiya ya Afrika Mashariki tumefanya kazi kwa karibu sana. Tunashukuru sana, na hiyo inaendelea kusaidia wananchi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, na ni lengo letu hiyo mahusiano hao kuendelea kuwa yako pamoja na tuifanye kuwa mazito zaidi. Ndio sasa wananchi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki waende kusaidia, lakini pia kuwachukulia kama wananchi na raia wa Ujerumani kama marafiki wetu wa karibu sana, na tunashukuru sana. Kwa hivyo karibu sana.
Tanzania celebrates 60 years of independence, so we started cooperating then. But we started cooperating soon then with East African Community, because we think what we do for each partner state of the East African Community, if we complement that with support for the East African Community, we will be able, or the countries will be able, to use fully the potential they have. Nowadays, we know that the pandemic crisis, the environment, security is all areas where we really have to work together. We do that in Europe and you do it here, because we cannot overcome all the problems we have there on our own. The programs we're supporting are designed to enhance the economic cooperation and opportunities there. Now we're focusing with two programs we signed on the Lake Victoria Basin. Lake Victoria is very crucial for the economy of all the countries around Lake Victoria. 40% of the GDP of those countries is generated through Lake Victoria, and the programs should even improve that. Components are water quality, water safety, but as well economic activities. And the third program is about pandemic preparedness. We have started this few years ago, and one highlight was the mobile labs, which we issued to all the partner states last year, and they were supposed to help then with testing for COVID.